Karibu sana kwenye kipindi chetu cha leo. Kipindi changu cha leo kinazungumza sababu ya kuwa tasa kwa wanawake. Sababu ya kuwa tasa kwa wanawake. Tasa kitaalamu tunaita sterility. Maana yake huyu mtu hana uwezo kabisa wa kuzaa. Vitu gani vinaweza kusababisha mtu akawa tasa? Kwa mwanamke, lakini kwa wanaume tuongelee kipindi kinachokuja. Leo nazungumza kwa ajili ya wanawake. Namna gani? Vitu gani vinasababisha mwanamke awe tasa? Jambo la kwanza kabisa, anaweza akawa anazaliwa na maumbile ambayo sio ya kawaida. Tunaita congenital abnormalities. Mwanamke anaweza akazaliwa na maumbile yako tofauti, akawa hana yai, akawa hana mfuko wa uzazi, akawa hana kiungo fulani. Hayo yote yanaweza kachangia. Jambo la pili, mwanamke anaweza akawa tasa kwa matatizo makubwa ya kukosa vichocheo, tunaita hormone imbalance. Hasa vichocheo hivi vinaweza kuwa mambo mengi, vinaweza kusababishwa kwa sababu ya ugonjwa au sio ugonjwa. Kwa hiyo kukosa vichocheo ya hormones fulani fulani, mfano progesterone, estrogen, luteinizing hormone, follicle stimulating hormone, hizo ni vichocheo ambavyo vinahusika sana na masuala ya uzazi. Jambo la tatu, magonjwa sugu. Magonjwa sugu. Haya magonjwa sugu tunazungumza ni magonjwa mengi, ni yale magonjwa ambayo yanaweza kapelekea karibu mfumo mzima wa vichocheo vya mwili, mfano ugonjwa wa kisukari, mbili, ugonjwa wa uambukizi magonjwa ya virusi vya ukimwi, tatu, homa ya ini, nne, magonjwa ya shinikizo la damu, tano, magonjwa ya figo. Lakini jambo la msingi zaidi, magonjwa ya zinaa. Tunaposema magonjwa ya zinaa ni maneno mapana. Inaweza kaa ni kaswende, inaweza kaa ni gonorea, inaweza kaa ni pangusa, chancroid, magonjwa ya homa. Yale magonjwa ya zinaa yanaathiri sana mfuko wa uzazi, yanaathiri sana njia hizo. Kwa hiyo inawezekana huyu mama akawa tasa maisha yake kudumu kwa sababu ya kupata magonjwa ya zinaa. Jambo lingine, mama kupata kemikali ambayo ni sumu kwake. Kemikali inazungumza ziko katika mfumo mbalimbali. Inawezekana ikawa ni madawa anayotumia kuyapaka, inawezekana kuna madawa anayotumia kunywa, inawezekana kuna kemikali anayotumia, kuna spray, kuna aina fulani ya kemikali ambayo akiweka kwenye mwili inaenda kuathiri mfumo mzima wa uzazi. Kwa hiyo wewe mama, epuka sana kutumia kemikali ambayo hauitambui maana yake. Jambo lingine la msingi, we mama, epuka usongo wa mawazo. Unajua vichocheo vingi ambavyo vinatengenezwa ili mfuko wa uzazi ufanye kazi na kuweza kupevusha yai inatokana na mfumo wa fahamu kuwa sawa. Kwa hiyo kama mama mfumo wa fahamu hauko sawa, una mawazo, una usongo wa mawazo, yanaweza kachangia wewe kutopata mtoto kabisa. Jitahidi sana kupata muda wa kulala, muda wa kupumzika, kula chakula bora ili uandae maisha yako ya baadaye. Kwa hiyo tasa, sterility inaweza ikachangiwa sana mama na kuwa na usongo wa mawazo. Wewe baba, jaribu sana kusaidia huyu mama asipate usongo wa mawazo. Usongo wa mawazo unaweza kuchangia huyu akapata tatizo hili. Asanteni sana kwa leo.